Baadaye nikawa nimepata mawasiliano na mjomba wangu. Kuna mjomba wangu anakaa Dodoma.
Mm.
Nikawasiliana naye alafu akaniambia sasa fanya hivi, twende Dodoma. Basi kakaa dukani. Sasa kwa vile mimi kidato cha sita nilisoma economics, geography, historia na economics.
Eh. Oh.
Kwa hiyo mambo ya kuweka balance sheet na nini, mahesabu ya hivi hivi nilifundishwa vizuri sana.
Ya. Kwa alikuwa naenda sawa.
Nikaona duka lake mjomba wangu kama anafanya kazi kienyeji yenyeji. Nikamwambia sasa mjomba, nunua madaftari mawili.
Mm.
Kwanza la kwanza kuandika kila kitu kilichoko huku dukani, umenunua shilingi ngapi, kitauzwa shilingi ngapi.
Mm. Yes.
La pili, mapato na matumizi, mauzo ya kila siku, rekodi.
Mm.
Alafu mwisho wa mwezi unaweza kufanya stock.
Mm.
Unachukua stock, unajua umepata faida gani.
Stock evaluation nafanya. Mm.
Tukafanya hivyo.
Mm.
Mjomba akawa anashangaa shangaa, kitu gani hiki? Baadaye kaona kitu kizuri. Baada ya kupata hesabu la mwezi mmoja, nikampa ushauri.
Mm.
Nikaambia hapa kuna wateja wanauliza hiki, wanauliza hiki. Dukani unatakiwa uweke kitu ambacho wateja wanapenda, sio unachopenda wewe.
Wanaulizia. Yes, eh. Hiyo ndo law wanaita law of demand and supply. Yes.
Kitu wanachopenda wateja.
Eh.
Mjomba akanielewa. Nikamwambia sasa tafuta mahali tukakope, tuweke hivi vitu vyote wanavyouliza hapa. Mjomba kweli kanisikiliza, akaenda kukopa, tukajaza duka vitu vyote vinavyohitajika.
Mm.
Alikuwa anauza shilingi 15,000 kwa siku, akizidi sana 20,000. Tukaanza kuuza 50,000, laki, 200,000 kwa siku.
Mm.
Kashangaa kitu gani hiki? Yaani hata mwenyewe alishangaa. Nikamwambia sasa mjomba, natakiwa kama duka lina shilingi milioni 1, basi tuwe tumekusanya kwenye akaunti.
Mm.
Baada ya kulipa ile deni, duka likusanye tena hela, liweke benki hela inayolingana na mali iliyoko dukani.
Mm.
Ili ukikamilisha hela inayolingana na mali iliyoko dukani, basi sasa kama duka limepata shida yote leo hii, hata likiungua, kesho na duka jingine kama ile ile haujafa.
Mhm. Kesho na duka jingine kama hilo, mtaji haujafa. Eh.
Lakini ukikuta kwamba una hela kama hiyo alafu duka bado lipo, unaanzisha mradi mwingine, sasa ndio unakuwa hivyo. Ndio unakuwa. Basi tukafanya hivyo. Baadaye mjomba aliongezeka, tukaanza kazi za minada.
Mm.
Kwa hiyo sasa tukatafuta kijana tukamweka dukani na tukaanza kazi za minada, tunapeleka vyombo vya plastiki. Alafu tukule tunanunua mahindi.
Mm.
Mahindi kwa jumla tukitunua kama tani 100 hivi, tukatununua mahindi mengi. Kule yanauzwa huko Dodoma vijijini, wanauza mahindi sana wakati wa mavuno. Tunaleta Dar es Salaam. Tunauza kwenye Tachiki, Tandale. Kuna mama mmoja anaitwa Zainabu alikuwa ananunua sana. Basi
Mm.
tunafanya hivyo, tunakurudi Dodoma. Lakini sasa kila mwezi mjomba wangu alikuwa ananiambia, kwa nini usirudi kwa yule mkurugenzi wa miito pia uongee naye, kwa sababu sioni kwa nini alikufanyia hivyo.
Mhm. Mm. Walikufanyia hivyo eh.
Basi ndio nikawa narudi. Narudi pale nakuta bado hana moyo wa kunisikiliza.
Bado. Mm.
Ananiambia mimi naona kufanya vizuri. Sasa mimi basi narudi, naondoka, narudi kwenye biashara. 94, 95, 96 nimerudi kwake tena, ndipo akaniambia. Kwanza mimi nilipoenda nilienda kwa ukali sana. Sielewi hata kilichofanya nikakasirika mbele yake.
Ukakasirika. Mm.
Nilikasirika mbele yake, nikakasirika kwamba sijui kwa nini nakwama.
Mm.
Nimefanya kosa gani, kwamba ningesema labda nimeacha naenda kuoa ingekuwa kitu kingine.
Mm. Kingine.
Lakini ni seminari pia, naendelea na maisha pia ya upadri, wito ule ule, ila katika shirika.
Mm.
Sasa sijui kwa nini nakwama. Kwa nilivyokasirika namna ile, na nilitaka hata niende kwa askofu kwa nguvu, na akaniambia usiende.
Mm.
Sasa nikamuuliza nifanye nini? Kwa sababu nataka nikamuombe msamaha ili kama nikwenda kuishi mitaani niwe mlei ambaye sina hatia kwa sababu naye najua amechukia, nikamwombe msamaha, niruhusu niende.
Ambaye huna hatia pia. Eh. Mm.
Akaniambia nitaenda kwa niaba yako. Basi nikamwambia sawa. Akaniambia wiki ijayo urudi uchukue majibu, amesemaje.
Mm.
Basi nikarudi wiki ijayo iliyofuata nikafuata, nikaenda, akaniambia askofu amesema hana shida na wewe. Yaani wewe kwanza umekaa miaka 5 mitaani, Bado unarudi mitano
Ulikaa miaka 5 baada ya philosophy na kupita kule malezi ya Passionist, then ukakaa miaka 5.
ndio 92 mpaka 92 mpaka 96 ndio.
I say.
Mwaka 97 mwanzoni ndio nakubaliwa.
Mm.
Akaniambia sasa wewe nenda kamwambia yule padri aandike barua nyingine tutamjibu. Basi nikamwomba baraka, akanibariki, nikaenda kwa amani. Kufika Dodoma, akaenda kwa yule padri Passionist, nikakuta yule mzungu ameshaondoka, akaenda Arusha wakati seminari imejengwa philosophy, kaja kama mlezi huku.
Mm. Imejengwa, yes.
Kwa padri wa kwanza Passionist ambaye amefariki mwaka huu, Mungu amlaze mahali pema mbinguni, ndiye alinipokea sasa, Padri Mkaku.
Amina.
Sasa akaniambia nenda uje wiki ijayo. Nimeenda tena, naenda wiki ijayo, ananiambia nenda tena uje wiki ijayo. Baadaye nenda uje wiki ijayo. Sasa sikuelewa tena shida ni nini tena. Sasa baadaye nikamwambia tena padri, mimi nakuja mno mara nyingi hapa, sasa sielewi shida ni nini, sipokelewi tena. Wewe unaniambia kila saa nije wiki ijayo, sasa sijui sasa shida ni nini tena. Akaniambia akaamua kuniambia ukweli. Akaniambia unajua wewe kwa rekodi zako zinaonyesha una matatizo na askofu.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba kama kweli umekubalika, nenda kalete barua ya askofu. Nikamwambia baba askofu ninavyomfahamu, bila barua yeye hataandika barua. Akaniambia kwa namna hii haiwezekani kujiunga hapa.
Ndio.
Nikaambia basi sawa. Basi nikamwomba zile vyeti vyangu vilikuwa mle.
Mm.
Nikamwomba vile vyeti vyangu akanipa, nikaondoka. Nikamshukuru, basi kaondoka. Nikaenda kumwambia mjomba, sasa jimboni nimekubalika, lakini siku ya kuingia shirika ni shida. Basi mjomba akaniambia tulia.
Mm.
Mimi nilikuwa na sali mara kwa mara pale kanisa kuu la Mtakatifu Paulo Msalaba Dodoma.
Mm. Dodoma pale kanisa kuu.
Nilikuwa naenda kusali pale kila siku.
Mm.
Siku moja kuna shemasi mmoja toka Mbeya alihubiri vizuri sana. Bahati mbaya alikuwa hakuna simu wakati ule, hata sina mawasiliano naye.
Mtandao ulikuwa kidogo, mambo alikuwa hajakaa sawa miaka hiyo.
Alihubiri vizuri sana mambo ya wito na hivi. Baada ya misa nikamfuata. Nikamwambia kweli umenigusa na mimi nina shida hii na hii. Akaniambia askofu wako ameshakubali. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo shida ni shirika hakupokei. Nikamwambia ndio.
Mm.
Nikamwambia mbona kuna mashirika mengi?
Ndio.
Ala. Ananifungua macho. Akaniambia subiri, kaniletea kitabu kimeandikwa wito. Akaniambia kasome kitabu, ukimaliza kanionyesha duka fulani. Nikamwambia weka kwenye lile duka pale nitakipata.
Ndio.
Nikaenda kukisoma. Ndani kuna mashirika ya Don Bosco, Augustinian, Capuchini, Passionist wenyewe, sijui kuna Consolata, mashirika mengi.
Consolata. Mm.
Sasa niliposoma Kamiliani nikakuta pale karama yao wanamuona Yesu anayeteseka ndani ya nafsi ya mgonjwa.
Gonjwa. Mm.
Nikasema mbona karibu kama Passionist hivi, Passionist.
Kama Passionist hivi. Mm.
Passionist anatangaza mateso ya Yesu yalivyokuwa chanzo cha wokovu wa mwanadamu. Sasa hawa wanamuona Yesu anayeteseka ndani ya nafsi ya mgonjwa. Nikasema hawa ndio wenyewe wao.
Sababu hawa ndio wanamuona kabisa yeye akiwa katika mateso yenyewe.
Wanamuona.
Mm.
Nikaomba, nikaandika nikiwa Dodoma, nikaandika Dar es Salaam, ndipo mkurugenzi wa miito akapokea. Alinijibu haraka sana mkurugenzi wa miito, tena kwa Telegram.
Ndio.
Wakati ule
Akujibu kwa Telegram.
akanijibu kwa Telegram. Telegram ni barua za zamani ambazo maneno 10 tu.
Ndio, ndio. Aha.
Unajibu kwa maneno 10, simu ya maandishi.
Ndio anaita simu ya maandishi. Eh.
Alijibu kwa Telegram.
Eh.
Kaniambia tumefurahi, tunaomba anwani ya askofu, paroko, rekta wako wa seminari na padri mlezi wa kiroho. Basi maneno mafupi.
Mm.
Basi mimi nikawajibu hivyo kwa Telegram.
Ndio.
Nikaandika anwani zote pale.
Mm.
Wakaandika kwa askofu, kwa mkurugenzi wa miito, kwa paroko wangu, kwa rekta wa seminari. Rekta wa seminari wakati huo alikuwa marehemu Askofu Anthony Banzi, askofu wa Tanga, ndiye alikuwa rekta wetu.
Ndio. Tanga. Ndio.
Basi walijibiwa vizuri sana.
Alijibia vizuri sana kuhusu mimi, na kwa sababu alikuwa na kumbukumbu zangu hasa kule seminari, paroko pia.
Mm.
Basi nikaona mara moja nimeitwa, wakaniambia kwamba kuna vijana wamekaa hapa mwaka mmoja wanaandaliwa kwenda malezi Nairobi. Wewe kwa vile ya ngazi uliofikia kuna miezi miwili imebaki, njoo kae nao alafu uende nao Nairobi.
Mm. Joka na mm.
Basi kutoka hapo nikapanda treni. Wakati huo ulikuwa na treni zinatoka Moshi kuja Dar es Salaam.
Treni Moshi kuja Dar es Salaam ndio.
Nilisafiri usiku, nikafika, basi nikaingia na nikaweka kwenye malezi miezi miwili, wanifundisha kwa ndani na hivi basi na nikajitahidi kusoma vile nilivyoambiwa, nikavisoma haraka haraka. Kwa kweli wakaniambia sasa ungana na wenzako nenda Nairobi. Hiyo 97. Nikaenda kule tukapewa programu ya haraka haraka ya philosophy na mambo mengine ya kikamiliani. Alafu nikaulizwa sasa 98, je, utapenda kwenda theology moja kwa moja au utapenda kwenda na philosophy? Mimi nikasema nitapenda nifanye philosophy. Kwa sababu Kibosho nilipata certificate tu, na certificate hiyo ilikuwa na alama nzuri tu za ufaulu, lakini certificate ile ni kwamba serikali haiwezi kukufikiria.
Mm. Huwezi kufikiria.
Ehe. Na nikiwa Dodoma walikuwa wanahitaji katibu mkuu wa mamlaka ya jiji.
Mm.
Nilienda kuomba niwe katibu mkuu wa mamlaka ya jiji Dodoma, na tulikuwa wale kama watu 20 nakumbuka hivi. Tukafanya mitihani pale mpaka tukabaki watu watatu. Baadaye tukachujwa tukabaki wawili, mimi na binti mmoja hivi.
Mm.
Baadaye nikashindwa kwa sababu huyo binti alikuwa na diploma kutoka chuo fulani hapa Kivukoni hapa Magogoni.
Mm. Magogoni. Yes.
Kanishinda kwa diploma, akasema tuchukue mtu wa diploma, achana na mtu wa certificate.
Yes. Na ajenda pia ilimbeba
Basi nikakosa ile kazi ambayo ile kazi ni kazi ya hela kubwa na hivi nikakosa.
katika kile kipindi cha miaka 5. Mm.
Ndio nilifanya mtihani nikafeli, nikashindwa, yule msichana kanishinda.
Mm.
Nilitoka pale na kigugumizi sana kwamba yani kwa sababu ya certificate nakosa kazi.
Imekuwaje? Eh.
Kwa hiyo ndio sababu nikachagua kwenda philosophy nipate degree kama hao wenzangu.
Mm.
Kwa hiyo niliingia mwaka mmoja tu. Kati ya philosophy Nairobi ni miaka 3 upate degree. Mimi nikaingia watatu. Kasoma mwaka mmoja tu nikasoma yote, kwa sababu mingi nishasoma Kibosho. Nikafanya marudio kila kitu vizuri, nikapewa mtihani wa Urbaniana toka Roma. Nikafanya na nikatoka hapo na second upper degree yangu, nikashukuru Mungu. Nikamaliza. Kutoka hapo sasa nikaingia novisi. Nikafanya novisi, nikamaliza, halafu nikaingia theolojia kule Tangaza, Nairobi.
Mm.
Nikasoma miaka 4 theology mpaka nikamaliza mwaka 2002 mwishoni. Basi kutoka hapo sasa ndio mkuu wangu wa shirika akaniambia, unajua wewe ni Mtanzania wa kwanza kufika mwaka wa 4 theology. Tumefurahi sana. Basi akaniambia chagua siku nataka kuweka nadhiri za milele kama unapenda. Basi nikachagua tarehe 19 Julai 2002.
Mm.
Nikaweka nadhiri za milele. Baadaye nikaenda kusoma ushauri na saha kwa wagonjwa, inaitwa CPE, ni ushauri wa kiroho, ushauri na saha wa kiroho.
Mm.
Ilikuwa niende Bugando, nafasi zikaja, nikaenda KCMC.
Okay.
Kwa kama shema, kama nadhiri za milele, kwa sababu nilipata nadhiri za milele tarehe 25 mwezi wa 5, ilikuwa Jumamosi. Alafu nikawa nimeambiwa kwamba ukiweka nadhiri za milele unaweza kuwa shemasi wakati wowote. Kwa hiyo nenda kaongee na askofu, labda ana nafasi lini akupe ushemasi. Mimi nikaenda kwa Baba Kardinali Pengo, nikamwelezea yale, Akaniuliza barua ipo?
Mm. Ndio.
Nikamwambia barua mkuu wangu atakuletea. Akaniambia mimi sina nafasi, lakini ngoja nikupeleke kwa askofu msaidizi Mwashamu Askofu Methodius Kilaini.
Ndio.
Yeye akasema, he, Mkamiliani, kuna Mkamiliani anakuwa shemasi? Akaambiwa ndio. Kwa hiyo unaweka nadhiri za milele lini? Kaambia tarehe 25 mwezi wa 5. Kaniambia na mimi 26 nakuja kukupa ushemasi. Basi nikaweka nadhiri za milele tarehe 25, kesho yake Askofu Kilaini akaja akanipa ushemasi. Kutoka hapo ndo nikaenda KSMC kama shemasi kusoma yale masomo ya ushauri wa kiroho.
Ushauri.
Nikamaliza mwezi wa 11. Alafu 2003 Disemba nikarudi. Basi pale mkuu wa shirika akaniambia, unapenda kuwa padri lini?
Lini? Kwa nini kila saa ilikuwa wewe ndio unaulizwa na si shirika kuamua kwamba inabidi iwe hivi?
Ala. Ilikuwa furaha kwa sababu shirika la Wakamiliani limeingia hapa Tanzania mwaka 1960 na wamejiunga wanafunzi wengi wakawa wanaacha, wanajiunga wanaacha, wanajiunga wanaacha. Mimi ndio pekee nilienda mpaka kuanzia mwaka 60 ndio mwanafunzi wa kwanza nimesoma mpaka nikamaliza.
Mpaka kufika. Ah, kweli. Ndio.
Kwa hiyo walijisikia tu
Inabidi wakusikilize kwa sababu unaweza nawe pia wakakupoteza. Ndio.
akaniambia chagua. Sasa nikachagua siku ya Epifania. Ilikuwa tarehe 5.
5.
5, siku ya Jumapili, yani ilikuwa imesogezwa, ambapo tarehe 6 ile siku ya Epifania hiyo itakuwa Jumatatu. Kwa hiyo ilikuwa ifanywe tarehe 5. Kwa hiyo nikaenda kwa Kardinali Pengo, nikamwambia Baba Mwadhama, nimepata ruhusa ya kupata sakramenti ya daraja takatifu, nilikuwa naomba siku ya Epifania. Yeye Kardinali Pengo kaniambia nimefurahi kwa taarifa hiyo, lakini mimi nitapenda kukupa tarehe 6 siku ya Jumatatu.
Niweze Jumatatu.
Hiyo tarehe 5 hapana. Napenda kuwa tarehe 6 ili na mimi nifanye kumbukizi ya siku yangu ya kupewa uaskofu.
Kuwa askofu.
Tusherehekee pamoja. Basi tarehe 6 siku ya Jumatatu, Baba Kardinali Pengo Mwadhama akaja, nikapewa sakramenti ya daraja takatifu. Ilikuwa furaha sana.
Sana. Hata mimi ninayesikiliza na hata yule ambaye anatutazama, nafikiri mpaka tulipofika hapa anafurahi sana.
Nilifurahi sana. Ndio. Yaani nilifurahi kweli, nilifurahi sana siku hiyo. Machozi yalikuwa yanatiririka kweli, nimefika. Nilifurahi sana.
Mimi naomba hapa tulipofika ni sehemu ambayo hata mimi mwenyewe nafurahi sana. Na kwa hili ngoja na mimi nikupigie makofi pamoja na mtazamaji.
Ndio. Asante sana.